Naitwa Oria Tibim na natoka Siaya County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sitaingia kwa serikali nifurahishe mtu. Mimi nilizaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu. Kama unakula kwa serikali we kula. Unasikia? Lakini ukule na akili.
Kama unakula kwa opposition
Na pia kama unakula kwa opposition kula na akili. Na mimi nataka kusema hivi kwa ndugu zanguni. Nyinyi mnaimba hapa two term, two term. Mimi hadi nashangaa hii two term imetufanyia nini? Kwa sababu ukitaka kuona kaunti yenye iko poor ni Siaya County. Na kuna mtu ana support government na anatoka Siaya County na juu vitu zenye zinaendelea Siaya County.
Kanga
So sisi tunasema hivi ya kwamba mavijana msiworship pesa sana. Msiworship pesa kwa sababu hiyo pesa hata wewe unaweza tafuta.
wewe awinji.
Sisi tujaona kitu yenye Ruto ametufanyia. Therefore, Wajaluo wenye wako kwa government au ni Wajaluo kutoka kwa Joka Jok, wajinga kabisa.
Bwana kibro yanyo wa bwana.
Na hiyo nataka kuambia, hiyo
Okibro yanyo wa bwana.
hakuna. Bana, acha niongee. Acha niongee.
Order please.
Joey! Joey!
Wacha mtu aongee na Jowi.
Wadhi go dhogi no.
Unajua the moment wanasema Jowi mimi naamaza.
Makamau wethago wiwa bwana.
Oi, please. Mtu akiongeaje ndio hapo utaongea. Wacha mtu aongee point yake aende. Wakati utakuja wakati utakuja kuongea pia watu watanyamaza.
Koro yanywa twaling ni point ne. Bwana oja ok en ok en jaluo, ok en jaluo.
Na
Ok en jaluo.
Please, please, mimi naomba.
Ah, ok en jaluo. Oyany jaluo to wawinjo. Bwana riambo speaker. Idhi goyi kata in.
Anga nyako ya onge.
Nimesema ya kwamba
Idhi goyi.
Ana check men.
Igoyi.
Wajaluo wenye wana support government maybe ni Wajaluo kutoka kwa Joka Jok.
Usiseme ujinga.
Omosa na complain, anajua Joka Jok ni kina nani.
Ana nyako ya
Goda.
Wacha kucomplain kama hujui kitu.
Bwana.
So sisi tunasema hivi ya kwamba hatujaona kitu yote Ruto ametufanyia. Wale Wajaluo wenye wako kwa government, mkue tu kwa government. Kuworship Ruto, kuabudu Ruto na kuomba Ruto kama Mungu. The only person who should be worshipped ni Mungu tu.
Ruto tibim.
Na George natembea.
So sisi tunasema hivi, ako sawa, ako sawa, ako sawa. Huyo ndio mlo yako na kile. So, Mr. Speaker, hii mambo ya by election yenifanyika, tumeona vitu mingi yenye imefanyika. Watu wanasema ya kwamba eti kule Kasipul mtu mwenye amefanya eti Boyd Were kwe mbunge sahi ati ni Gladys Wanga.
Head kama head kamera.
Gladys Wanga kwani ndiye alikuwa anapiga kura?
Gladys Wanga tibim. Tibim.
Ah bwana,
Nyuma, nyuma.
Sema ODM bwana.
Nyuma. ODM tibim.
My friend, Boyd Were alishinda kwa sababu Raila Amolo Odinga amekufa kiwacha ya kwamba bwana speaker hao watu
Bwana Mombasani wewe. Ja Mombasa ni
Utaongea mpaka wakati utaongea.
sawa sawa. Nyinyi ongeeni tu, nyinyi ongeeni tu.
Akwero we simba waragini.
Nyinyi ongeeni tu, mimi niongee hadi kesho. So nasema hivi, Gladys Wanga wacha kubrag hapa kutupigia kelele ya kwamba eti wewe ndio umefanya Boyd Were akuwe mbunge. Watu wenye wamefanya Boyd Were wakuwe mbunge, kwanza mtu wa kwanza ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikufa akisema ya kwamba huyu mtoto ndiye achaguliwe.
Jowi.
So usiseme ya kwamba eti nguvu yako, nguvu ya nani?
Pesa yanyo wa juogi to wacho ni chwadi bwana.
A woman should not chest stamping to men. Therefore, sisi tunasema hivi, Gladys Wanga wacha kupigania wacha kupiga kifua kwa wanaume.
Chwade.
Eti sasa wewe ndio governor kusema, my friend, Wajaluo huwezi panga Wajaluo wanaume. Panga bwana yako, lakini sio sisi wanaume. Gladys Wanga mambo yake ni PR na chest stamping kwa wanaume. Na shangaa hata wanaume wako hapa Kasipul wanafanya nini? Mwanamke hafai kuwapigia kelele bwana. Piga yeye kofi. Deal na yeye. Eti nasikia anatishia Deputy Governor Oyugi Magwanga. Oyugi Magwanga ndiye alifanya ukawa nini? Ukawa governor wa Homa Bay.
Lini?
Sasa unatupigia kelele hapa. Bwana wewe ni Mluya bwana. Kuja hapa.
Mnasumbua Oria, mnasumbua Oria.
Ongelea vitu za Waluya bwana.
Oi, nani? Please.
So Oyugi Magwanga must be respected.
Kabisa, kabisa.
Na 2027 kama tunataka kuambia Gladys Wanga ya kwamba wanaume wafai kupigiwa kelele na kifua, 2027 Oyugi Magwanga anakuwa governor wa Homa Bay.
Yes.
Na hizo ujinga tutaki. Hizo ujinga tutaki.
Kasipul people must be respected.
Kabisa.
Na watu wa Kasipul wafanyiwe kazi. Huyu kijana amepelekwa huko lakini
Oyugi Mwaganga pewe mama mimba.
Wacha let him.
Oria malize yao. Bwana, bwana wewe.
so
Shida ni yako.
Oya.
nikimalizia, unajua mimi ningeshamaliza speaker, ningeshamaliza lakini hii kelele kelele mingi.
Bana ngini wabe goyi. Muluya wabe goyi. Wacha Oria ongee.
Aya, malizia, malizia.
Bwana wuo ibene giwacho gik moko.
Ongea Oria, watu wanyamaze.
So wacha tu.
We maliza, kwani hapa ni kwako.
Oria maliza yao time.
Bana, sitamaliza na mtu ananipigia
Bwana
Maliza, we
kelele.
wuo bwana.
maliza.
Point zimeisha ama?
Tumeshamaliza point.
So.
So nataka kusema hivi nikimalizia. Jamii ya Waluya.
Ah, wachana Waluya wewe.
Jamii ya Waluya.
Oda bwana, wacha kuwa mtoto analia bwana.
Bana wewe.
Wacha bwana.
Wacha ongee.
Bwana.
Wewe mtu anatembea wewe, unaongea kama nani wewe?
Niongee bana. Nataka kusema hivi. Kwa jamii ya Waluya. Kwa jamii ya Waluya munajigambanga sana nyinyi ni watu wengi.
Tuko wengi.
Then mkiwa wengi pia munafaa kukuwa na akili mingi. Hakuna venye munawacha Mkale anawapanga. Eti sahi nasikia Mluya anasema eti yao mtu atawapanga ni Farouk Kibet. Who is Farouk Kibet?
Ashindwe.
Asante.
Munajua Waluya ndio watu wanazaa watoto wenye wako na kichwa kubwa lakini akili hakuna.
Wewe bwana.
Mtu mwenye munafaa kufuata. Munafaa kufuata. My friend, nyamaza. Wacha
Hapana.
nimalize.
Hapana.
Nimalize.
Kama udo chien. Kama chien. Oya.